الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونقلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبيك وحبيبك محمد ابن عبد الله الذي بلغ رسالتك بأتممها وأكملها. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكب طريقها إلا ضال مضل. رضي الله تعالى عن سادة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي الأئمة الأتقياء، رفعوا لواء الدين ونصروا خاتم الأنبياء والمرسلين، فرضي الله عنهم وعن الصحابة أجمعين، ورضي الله عن جميع زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وأخص الطاهرة المطهرة العنيفة البريئة التي طهرها الله من فوق 7 سماوات، والتي قال في وصف حسان: حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم القوافل. فرضي الله تعالى عن عائشة، ورضي الله تعالى عن ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة، ورضي الله عن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. أيها الأحباب الكرام، أوصانا الله تعالى بوصية جامعة. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله رحمكم الله. أيها الأحباب الكرام, twafahamu siku ambazo kwamba tuko nazo leo, twafahamu majira ambayo kwamba tuko nayo leo, na twafahamu muda ambao kwamba tuko nao leo, na miezi ambayo kwamba tuko nayo. Allah subhanahu wa ta'ala aliiumba dunia hii. Baada ya kuiumba dunia akatupangia sisi wanadamu tuweze kuishi vizuri, akatuwekea tukakuta tuna dakika, tuna siku, tuna wiki na tuna mwezi, tuna miaka na vile vile tuna kuruni. Allah subhanahu wa ta'ala katika zote hizi akafanya katika siku kuwe kuna wakati bora kuliko wakati mwingine, nao ni wakati wa alfajr. Na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya katika wiki kuwe kuna siku bora kuliko siku nyingine, akaifanya siku ya yaumul jumaa iwe ni bora kuliko siku zote. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea katika miezi siku mbalimbali, siku tukufu, tukaweza kuambiwa tufunge katika siku hizo ambazo ni ayyamul bidh. Lakini katika mwaka pia Allah jalla jalalu akatuwekea miezi ambayo kamba ikawa ni miezi bora zaidi. Katika miezi Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea miezi bora zaidi ambayo kwamba miezi hiyo ikawa sisi tunajilazimisha na ibada na tunajilazimisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bikulli amrin mashru'. Lakini mbali na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuruni pia akaweka kukawa kuna karne bora ambazo kwamba ni karne tatu za mwanzo. Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne bora, watu bora watakaoishi katika umma huu ni wale watakaoishi na mimi katika karne ya kwanza, kisha karne ya pili, kisha karne ya tatu. Leo hii ndugu yangu Muislamu, katika siku ambazo kwamba tupo leo, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni moja kati ya miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteua katika miaka, akaifanya iwe ni miezi mitukufu kuliko miezi mingine.
Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika suratu Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya mwaka uwe na miezi 12. Idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12, lakini katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu zaidi kuliko miezi mingine. Na Mtume alayhi salatu wasalamu, tukielewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alileta Qur'ani akaleta na mfano wake hadithi ije kuwa ni bayani kwa Qur'ani, tukaona Mtume alayhi salatu wasalamu akatuambia katika hadithi, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat wa rajabun shahru mudhar. Mtume alayhi salatu wasalamu katika hadithi akatuambia hakika mwaka zama zinazunguka katika mzunguko wake kama vile ulivyoumbwa, hazibadiliki. Ukakuta imetangulia Jumatatu ikaja Jumatano, Jumanne ikaruka, haiwezekani. Ikaingia 2025 kabla ya kuingia 2024, haiwezekani. Ukaingia mwezi wa Ramadhan kabla ya kuingia mwezi wa Shaaban, haiwezekani. Siku zote na miezi yote inazunguka katika siku zake na mzunguko wake uliopangiwa. Sasa katika huo mzunguko wa miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu zaidi kuliko miezi mingine, ambapo kwamba mwezi huu akatuambia Mtume alayhi salatu wassalam kutafsiri aya ya Allah jalla jalaluhu, minha arba'atun hurum, akatuambia thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefatana, wa Rajabun shahru mudhar, na Rajab mwezi ambao kwamba umejitenga, hauko na wenzao ile miezi iliyofatana. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, anasir na anawin muhimu za khutba yetu, tutauangazia huu mwezi mtukufu wa Rajab ambao leo hii tupo sisi ndani yake. Tupo katika mwezi wa Rajab leo hii. Tuuangazie kiufupi mwezi huu wa Rajab ambao kwamba ni moja miongoni mwa miezi miteule, miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteua katika mwaka. Ukawa mwezi wa Rajab ni miongoni mwa ashhurul hurum. Ndugu zanguni katika imani, Allah alituambia la tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo mitukufu, mwezi wa Rajab, msidhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi zenu kwa kufanya mambo mabaya ambayo yatapelekea nafsi zenu kwenda katika halak, kufanya mambo mabaya yatakayopelekea nafsi zenu kudhalilika, kufanya mambo mabaya yatakayopelekea nafsi zenu kuingia motoni, kufanya mambo mabaya yatakayopelekea kuchunga, yatakayopelekea kuvunja heshima zenu kwa watu, na vile vile kufanya mambo mabaya yatakayopelekea kuonekana nyinyi hamna maana katika jamii. Yote hayo msifanye. Usimtukane mwenzio katika mwezi wa Rajab, kwa sababu ukimtukana mwenzio utakuwa umejitukana wewe, utakuwa umejidhulumu nafsi yako na utakuwa ni muflis. Mtume alayhi salatu wassalam aliwauliza masahaba zake, atadhuruna manil muflis, mamjua ni nani mtu muflis? Wakamwambia, muflisi kwetu ni yule ambaye kwamba hana dirham, hana mali wala hana cheo. Alikuwa na mali zake zikaondoka, alikuwa na neema zikamponyoka, huyo kwetu ndo muflis. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, almuflis si huyo mnayemuelewa nini, lakini muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama akiwa na matendo mema, matendo hayo mema, lakini anakuja amemdhulumu mtu fulani, mtu fulani alimdhulumu, ulichukua mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumiane katika miezi mitukufu, mwezi wa Rajab msidhulumiane. Mtume akatuambia kwamba huyu mtu ambaye kwamba ni muflis siku ya Kiyama atakuja amedhulumu watu. Kuchukua dhulma katika mwezi wa Rajab ni haramu. Lakini washatama hadha, Na kamshutumu mtu mwingine vile vile, kumshutumu mtu mwingine kwa kumtusi na mambo mengine katika mwezi wa Rajab haifai. Simaanishi kwamba sairu shuhur inafaa, lakini siku zote haifai. Lakini hapo uharamu wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu utakuwa umevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hujaona haya, hujaona haya, umefanya maasi, umefanya mabaya katika miezi yote, mpaka miezi mitukufu pia bado wafanya maasi. Miezi mitukufu wafanya maasi, wakosa haya. Ndugu yangu katika imani, jitahidi basi hata katika miezi hii mitukufu jizuie usiingie katika mabalaa, jizuie usiingie katika haram, jizuie usiingie katika matukio mbalimbali ya uhalifu na mambo mengine. Mwezi huu wa Rajab soma ala pake. Ulijitahidi kufanya maasi ya miezi iliyopita, ya sada, kufa anna sharrak, jizuie na shari zako katika mwezi huu, kwa sababu shari utakayoifanya siku ya leo itakuwa ni mbaya zaidi kuliko siku zote, kwa sababu utakuwa ni mkosefu wa hali ya juu, umekosa adabu kwa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na unatajawaz katika hududi zake mpaka katika miezi mitukufu, utakuwa ni mtu idhan anta min adh-dhalimin. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, mwezi mtukufu wa Rajab haifai tudhulumiane, haifai tudharauliane, haifai tukejeliane, bali ni mwezi wa kinyume yake, mwezi wa kufanya kheri, mwezi wa kupendeleana kheri kwa wenzako, mwezi wa kuwa wewe ni wa mbele kusimama kueneza mambo mazuri na mambo yanayopendeza kwa watu. Ndiyo mwezi wa Rajab mahala pake. Lakini vile vile ndugu zanguni katika imani, tukielewa ya kwamba hizi ashhur ni ashhurul hurum, ashhur ambazo kwamba zimetakaswa na Allah jalla jalalu, kutakaswa kwake mpaka wale wajinga, wale majuhal wa zama zile, wale majuhal wa zama za Mtume alayhi salatu wasalam, washirikina pia katika mwezi mtukufu wa Rajab walikuwa wanajizuia na kufanya mabalaa, wanajizuia na mavita, wanajizuia na kufanya mambo mengine yote ya uchafu. Kwa sababu gani? Wanauadhimisha mwezi huu mtukufu. Leo hii utastaajabika wakuta Muislamu yuazidiwa akili mpaka na Abu Jahal, azidiwa akili mpaka na Abu Lahab, azidiwa adabu mpaka na hao waliotangulia katika washirikina. Utakuwa ni nani wewe unaozidiwa mpaka fadla na Abu Jahal, ambaye kwamba alitambua utukufu wa mwezi huu, akaamua siwaudhi watu katika mwezi wa Rajab, akaamua asifanye vita katika mwezi wa Rajab, akaamua asidhulumu katika mwezi wa Rajab. Idhan satakunu anta min adh-dhalimin. Ndugu zangu katika imani, tujilazimishe na mambo ya taa katika miezi hii mitukufu, kwani ndiyo dira yetu na ni miezi yote ya taa, lakini hii miezi ni kuzidisha zaidi taa na kuzidisha zaidi mambo ya khairat, kumwabudu Allah jalla jalalu katika mwezi huu zaidi tulivyokuwa tukimwabudu mwanzo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Assalam.
Alhamdulillah faliq al-isbah ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana tabsiratan wa dhikra li ulil albab. أيها الأحباب الكرام، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله العظيم فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika iman, mwezi mtukufu wa Rajab sisi tuna mazoea yetu ambayo kwamba tuko nayo. Tulikuta wazee wetu wakiutukuza sana mwezi huu na miezi mingine mitakatifu, tukarithi ibada walizokuwa wanafanya wazee wetu, tukarithi mambo ya kheri waliokuwa wakifanya wazee wetu. Lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufanya kuwa na wazazi wanaojitambua ambao walijua baadhi ya kheri na kuzifanya, na walikuwa na hirsi ya kukimbilia katika mambo ya kheri. Lakini wazee wetu kikubwa zaidi walikosa waalimu.
Walimu wa kusimama na kuwafunza na kuwafundisha kheri waliwakosa, walikuwa ni wachache katika kipindi kile. Utakuta kijiji kimoja shekhe wa kijiji hata juzu amma hakumaliza. Ye mwenyewe pia huo shekhe alirithi kwa babake, alikuwa ni walii wa mji wake. Ukakuta kwamba kuna mambo mengi yaliokuwa yakifanyika kwa wazee wetu, wao walikuwa hawayafahamu tu, lakini si kwamba walifanya kwa jeuri. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba walikuwa wakifanya wazee wetu katika miezi mitukufu kama vile hii, hususani mwezi wa Rajab, wazee wetu walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Rajab wakiufanyia takhsis ya kufunga mwezi huu. Wallahi wa billahi wa tallah, taombea wazee wetu Allah jalla jalalu wa warehemu kwa kheri zao waliokuwa wakizifanya na kujituma kwao walikokuwa wakijituma, kwa sababu wao walikuwa ni wa mbele kukimbilia katika mambo ya kheri, na kukosea kwao walikuwa wanakosea kwa sababu walikuwa hawajui. Lakini leo hii Muislamu ukisimama wafanya mambo bila kufahamu, wallahi huna udhuru. Huna udhuru leo wewe Muislamu utakaosimama ukafanya haramu kwa lengo kwamba ufahamu. Wallahi wa billahi wa tallah, alwasail at-takniya alhaditha leo hii imetapakaa. Ukitaka jambo lolote utalipata. Ukitaka kujua utukufu wa mwezi wa Rajab, maneno haya ninayoyazungumza utashangaa ishazungumzwa miaka 500 iliyopita. Hamna kitu kipya katika ulimwengu. Zamani ilikuwa hamna hii social media na mambo mengine lakini leo hii tunaiona ipo. Kwa hivyo usifuate taklid al-a'ma, taklid ya upofu, ukakuta wazee wetu walikuwa wakifunga na wewe ukaendelea kufunga. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa bid'a za mwezi huu mtukufu wa Rajab ambao kwamba watu wanazifanya ni kufanyia takhsis ya kufunga. Waweza ukatoka ukaenda kijijini kwa bibi yako akwambia, wajua mwezi wa Rajab ndio umeingia huu, ndugu yangu, mjukuu wangu, fanya mpango tulete iftari bwana, wajua sisi tutafunga mwezi wa Rajab. Sasa kama wewe leo ni shab, leo hii wewe ni shab. Nikizungumza shabu simaanishi shabu ya umri, lakini nazungumza shabu ya ilmu. Leo hii sisi tumekuwa ni vijana. Kijana mara nyingi hamna kitu kinachompita, kwa sababu kuna yale ya zamani anayakoti kutoka kwa wazee wake, na kuna yajayo ambayo kwamba yeye kesho na kesho kutwa ataingia nayo. Kijana anakuwa katika intibah, anakuwa katika mwamko. Kwa hivyo sizungumzii shabu ya umri, nazungumzia shabu ya ilmu, ujana katika ilmu. Leo hii sisi ni vijana katika ilmu, kwamba hamna ambacho kwamba tutakikosa ila kwa jahili yako mwenyewe. Rudi uangalie leo hii wanawazuoni wazungumzia nini haya mambo ya kufunga. Sasa nitakwambia kwamba takhsis walizokuwa wakizifanya wazee wetu kufunga kwa ulimi mzuri na kuwakumbusha, huenda bado wako wengine hapa katika wazee wetu wana itikadi hiyo kwamba kuna saumu muayyan katika shahri ya Rajab. Tuwaambia wazee wetu kwa heshima na taadhima, tumeambiwa tulinganie bilmauidha alhasana, kwa hikma. Tawalingania wazee wetu kwa hikma. Hilo jambo tunawakumbusha nyinyi, mlikosa waalimu zamani, sisi leo hii mwatupeleka madarasa, mwatupelekea madarasa sisi tukajifunze ilmu kwa ajili yenu. Wallahi wa billahi, tuenda masomoni kusoma kwa ajili yenu wazee wetu. Tunawaambia kwa sababu mlitupeleka mashule mkatusomesha, basi eleweni tulichokisoma shule na hadithi za mtume wenu mnayempenda wazee wetu, hamna funga maalumu za mwezi wa Rajab. Funga maalumu za mwezi wa Rajab hazipo, lakini tujitahidi na kheri mbalimbali, lakini kufanyia takhsisi kufunga mwezi wa Rajab ni jambo ambalo kwamba wazee wetu halipo hili katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalamu, halikupokelewa. Bali hadithi zote zilizokuja kuelezea mambo ya kufunga katika mwezi wa Rajab, hadithi hizo ni masnua makdhuba, hadithi hizo si sahihi, ni dhaifu. Wanawazuoni wamezidhaifisha, ikiwemo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye tumfahamu sisi leo tulabu ilm. Ukimtaja Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ni mwanazuoni mkubwa anayejulikana ambaye kwamba ana tafsiri yake, ana sharhi yake ya Fathul Bari, sharhi ya Sahih Bukhari, mwanazuoni mkubwa wa hadithi. Hadithi zote hizi amezidhoofisha ambazo kwamba zimekuja katika kuelezea takhsis ya kufunga mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hivyo jambo la kufunga katika mwezi huu, funga somo za kawaida.
Somo ya Jumamosi, somo ya Jumapili, somo ya Jumatatu, somo ya Alhamisi. Funga ayamul bidh, funga somo Daud na somo nyingine. Na kama ulikuwa na desturi yako ya kufunga, we funga, lakini usifanyie taksisi mwezi mtukufu wa Rajab kwamba kuna somo yake maalumu, somo special kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Hilo wazee wetu tunawakumbusha kwamba zamani walimu hawakuja, walimu wenu walikuwa ni wachache. Leo hii mmetupeleka madarasa sisi kwa ajili ya faida yenu. Wallahi wazee wetu watusomesha, si lengo tuwe kama wao. Kama lengo tuwe kama wao haina haja, kwa sababu wao wanatosha. Sisi tunataka tupite wazee wetu walipofikia, tuendelee mbele, na ndiyo lengo la maendeleo. Maendeleo si rais huyu alokuja amekuta mwenzie akafanya kitu fulani, naye pia afanya hicho hicho. Anzisha kitu kipya kiwe ni faida kwa watu. Lakini tuwaambieni, dini hii ya Kiislamu ilianza ningeni, watu wengi walikuwa hawaifahamu dini. Sasa na leo hii watu wengi pia yaanza kurudi kwa Mola wake dini, watu wengi hawaifahamu. Basi munakosa time ya kwenda kuhudhuria madaris na majalis za ahlul ilm kupitia khutba na mihadhara na mawaidha tunawakumbusha. Msione nazungumza sana kwa wazee, lakini wote pia, kwa sababu ni wasikia. Asli ya mu'min akikumbushwa yakumbuka. Kwa hiyo sione kwamba mzee kwake haram kufunga, kwa hiyo kijana ukaenda kufunga mwezi mtukufu wa Rajab. Tukwambia hapana. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haikubagua mtu, na ndio maana Allah ni adil, Allah ni mwadilifu zaidi. Alipowaambia waaqimu sala wa atu zaka, mzee waingia katika kusimamisha sala na wewe kijana pia waingia. Lakini maalasaf leo kheri zote sisi vijana tuwaachia wazee wetu, kwa sababu wao wapo katika mlango wa kuelekea akhira. Si hivyo vijana, si hivyo, tumekosea. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ndo amalul mustakbal. Sasa leo wewe kama huswali, wategemea ataswali nani kama wewe kijana hujui umuhimu wa swala? Ni tadhkira maalumu kwa ajili yenu ndugu zangu katika imani, na lengo la Aljumaa ni kukumbushana, wala Jumaa katika sunna si kuwa ndefu sana. Hayo ndiyo mazungumzo yangu leo niliyokadiriwa kufikisha kwenu waumini wa Masjidur Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala awabarik, awahifadhi katika miezi yote mitukufu na miezi yote ya miaka. Allah subhanahu wa ta'ala anyanyue bendera ya Kiislamu, atukumbushe sisi vijana pale ambapo kwamba tumetereza, lakini wazee wetu pia yale mambo ambayo kwamba walikuwa wanakosea kwa udhuru wa msingi kwa wazee wetu, tunawakumbusha, tunawaambia sahihi, al-abwab maftuha, turudi kwetu sisi wazee wetu, rudini kwetu sisi vijana wenu, sisi ni vijana wenu, mlitufundisha nyinyi, wallahi mmetufundisha alif b t, ni nyinyi, si mwingine. Toa heshimu wazee wetu. Mambo hayo ambayo kwamba yalikuwa yametangulia, sasa hii tuyaache, tuangalie na sunna yasema nini. Usifuate tu wali wako na shekhe lako la mkoa alikuwa asema nini, lakini angalia mtume wako, kipenzi chako, igizo lako, hiyo asema nini. Na huo ndio utukufu wetu sisi, na ndipo tutabakia katika bendera ya Kiislamu, tutabakia katika dira ya sunna kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma irdi anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati nabiyyika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم احفظ شيوخنا، اللهم احفظ رؤسانا، اللهم احفظ آبانا وأمهاتنا. اللهم ممن تقدم منا فارحمهم ومن بقي منا فاحفظهم يا رب العالمين. واجمعنا يا ربنا على السنة وعلى فهم كتابك الكريم وعلى فهم سنة نبيك المصطفى الأمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.